Rasokatapa Rakoshatala masaha Hela kunda prahata sekeya baha Manto kapahate keha Leko prahande kesekepaha Mando kapo shekia baha Helo kando prakata setelia He rakopa kate kapataha Remekete kaha Kesha pahande kapa. Katika jina la Yesu. Mtu mmoja anisikia vizuri sasa. Watu walipotaka kutoka Misri kwenda Kanaani, Mungu alitoa masharti watoe dhabihu ya kondoo anaitwaje? Anaitwaje? Pasaka. Pasaka sio sikukuu, Pasaka ni jina la kondoo, liko kwenye Kutoka 12. Kwa hiyo watu wanapokuwa wanavuka kutoka eneo moja kwenda eneo jingine bora, hauwezi ukatenganisha dhabihu na kuhama mahali. Watu wazuri niwaambie sasa, mimi nilikuwa nafuatilia ibada live tangu wakati anafundisha Makindi. Roho wa Bwana akaniamsha akasema nenda tu. Utakachokutana nacho wewe nenda tu. Kwa hiyo nina uhakika sana kwamba nitakaa hapa muda Mungu anaotaka nikae, na nitarudi chimbo muda ninaotaka mimi. Nisikilize, ninazo habari njema, mtu aseme amen. Tanzania inatoka utumwani. Amini usiamini, very very soon kila mmoja ataona nini Mungu atakifanya kwenye nchi hii, na kila mtu atamuogopa Mungu waziwazi. Nimetokea kama Elia alivyokuwa anatokea mara moja moja. Akija akasema neno linatokea kama lilivyo. Mungu si mtu aseme uongo. Nimekuja kuhakikishia wale ambao wanaendelea na safari hawafiki wanakokwenda. Nimesema hawafiki. Narudia tena mara ya mwisho, hawafiki. Hawafiki. Narudia tena kwa nguvu za Roho Mtakatifu, hakuna safari. Ninamwona Elia anatokea mlimani, anampita Ahabu mbele za watu. He, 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 he. Yote yaliyofanyika ilikuwa ni kumweka Elia akae mlimani ili akija amkute Ahabu na jeshi lake, Ahabu na magari yake, alafu ampite kama upepo. Ai! Niko kwambia hapa, kama tutatiki, atutiki kwa anayetaka tiki. Na hili ndilo neno la Bwana. Kila Mtanzania ataliona waziwazi. Kaa chini. Amen. Mungu awabariki. Nimewaletea habari njema. Na mmesikia sasa. Ziko hivyo hivyo. Ziko hivyo hivyo, zitakuwa hivyo hivyo. Sasa unaweza ukaelewa kama zitakuwa hivyo hivyo, muda gani umebaki? Haya, tuko hapa. Tuko hapa. Nimemaliza hiyo sasa. Tuongee sasa mambo ya familia. Amjambo? Nimewamisi. Nimewamisi sana. Niliwakosa ile kusanyiko la last month, lakini alijaribika neno. Bwana alikuwepo, si ndio? Aha. Sasa nimekuja, nilivyosema, tunapokuwa tunahama kutoka mahali huwa kuna dhabihu. Utasema Pasaka wa Agano Jipya ni Yesu, si ndio? Sasa sisi hatutoki dhambini kwenda kwenye wokovu, tumeshaokoka. Kwa hiyo ujanja wako huo achana nao. Pasaka hapa inayozungumzwa ni kutoka mahali kwenda mahali fulani. Mungu ameniamsha mimi, sio rahisi kama unavyofikiri kuwa hapa. Na niko live, wauni wanaona.
Kwa hiyo ukiniona hapo unajua kabisa aliyeniambia anajua nitarudi na nitakuwa salama mpaka tupakate mtoto. Kwa hiyo sasa ninataka kila mmoja akusanye dhabihu yake. Mwisho wa kutoa hiyo dhabihu ni Oktoba 29. Umenisikia nilivyosema? Ni dhabihu ya kuzaliwa kwa Tanzania. In fact sio kwamba tutafika huko, hatufiki. Niamini mimi. Niamini mimi, hatufiki. Inaweza ikawa hata wiki ijayo tu. Niamini mimi. Nakwambia niamini mimi. Sasa wewe usitafute tabu na watu. Wenye tabu tupo wachache, tunatosha. Ila sasa amini haya niyasemayo na yatakuwa wazi machoni pako. Huu ni mwaka ambao watu watajua Mungu ana watumishi wake. Nimemsikia pastor anafundisha kuhusu mtu anaweza akawa madhabahu. Yaani kwamba mtu kama, yani kama mtu kamoja ni kama madhabahu. Sasa hii ina maana gani? Kwenye Mwanzo 20 habari za Abimeleki, Ibrahim alipokwenda Gerari. Gerari wana miungu yao, si watu wanaoabudu Mungu wa mbinguni. Abimeleki ana mungu vyake huko vingine hana, japokuwa ana hofu ya Mungu. Mtu anaweza akawa ana Mungu wa Biblia lakini ana hofu ya Mungu. Kwa hiyo hata alipojitetea alisema nimemchukua huyu baada ya kuwa nimeongea nao kwa sababu mimi ni mtu mwenye hofu ya Mungu. Mwanzo 20. Lakini mbali ya kwamba amefanya hivyo, unayasikia Mungu anayomwambia Abimeleki. Anamwambia huyu mtu ambaye umechukua mke wake sio mtu. Huyu mtu ambaye umefungia makanisa yake sio mtu. Huyu mtu ambaye wenye silaha za kijingajinga wanamtafuta sio mtu. Sio mtu. Jaribu kufikiri, wanadamu wanatafuta madhabahu. Inachekesha. Unaweza ukaiwinda madhabahu. Kwa sababu kuinda mwanadamu mwenyewe wa kawaida anayejua kucheza na madhabahu ni ngumu. Vipi madhabahu yenyewe? Ukitaka kujua mtu ni madhabahu, unajiuliza mambo kama haya. Ilikuwa inakuwa kuaje 2021 mtu anaongelea kanisani kwake anasema hatuchanjwi. Alafu sio yanaishia pale, nchi nzima inasema tuko na Gwaji Boy. Alafu wengine wanaotaka tuchanjwe wanasema wasanii kafanye kampeni, kila redio hamasisha, kila mtu, kila ofisi watu wako kama hawajachanjwa na hatutakuelewa, kila mahali hadi. Lakini kuna mtu mmoja anaongea na mic, alafu nchi nzima inafuata hivyo. Mtu huyu aliwahi kusimama mahali kwenye jimbo lake na mwenye mamlaka naye akasimama pale, alafu mwenye mamlaka akauliza tuna atu. Watu wakasema atu. Sasa usije ukafikiri amepungua nguvu. Vurugu ndo zinatenge. Ukitaka kuona nguvu ya madhabahu ipe tabu. Ipe tabu. Ukitaka kuona madhabahu ni ya hovyo ipe raha. Yaani ukitaka kuona mtu kama mtu kweli ni wa Mungu, acha nikupe siri. Njia rahisi ya kuangusha mtu ambaye ni wa Mungu kweli, mpe raha. Yaani mletee magari, chakula anashindwa ale kipi vinaharibikia kwenye friji. Ana huyo unamroga unamuua. Ila sasa eti wewe unakuwa ni shetani, unasema ninazuia pesa, ninazuia wasipate chakula. Ukifanya hivyo unamfanya akumbuke kwamba yaangalieni maua ya kondeni na ndege. Alafu anarudi anasema huyu atakuja kugombana na baba yake ukimbania uchumi. Atasema baba, unawezaje kuvika ndege? Unaweza ukavikaje maua wakati mimi nipo? Unawezaje kulisha ndege mimi nipo? Mimi na ndege nani ndege? Kwa hiyo Atakuja atagombana na Mungu na Mungu atampa. Ukitaka kumbana mtu ambaye ana Mungu, mpe vitu, sio mpe tabu, sio funga makanisa yake. Ukitaka hivyo, ukifanya hivyo ndo kabisa unaharibu. Yataomba haya marokole, na utajua kwamba Mungu wa walokole sio Mungu wa dini. Akilipa analipa kesho. Abakizi. Kila mmoja nisikilize, atalipa kesho. Maneno haya ni amina na kweli. Nimekwambia maneno haya ni amina na kweli. Sasa Abimeleki ni madhabahu. Anani Ibrahim. Alafu mtu mmoja kwa sababu yeye ni mfalme, eti anasema mimi kwenye hili taifa nikiona mwanamke yote mzuri ni mali ya mfalme. Kwa hiyo akasema na huyu na wewe tena kwanza wewe ni mgeni kwenye nchi yetu. Wewe hata tukikuzushia kesi ya uraia umeisha. Kwa hiyo Ibrahim ili asife, ajui yeye ni nani. Hey, ajui yeye ni nani. Hata kama madhabahu haijui yenyewe ni nini, ina Mungu wa madhabahu huwa ana uwezo wa kuizungumzia madhabahu. Mnanisikia nyie? Kwa hiyo Ibrahim amekubali, kajinyongonyeza, waambie mimi ni dada yako, waambie wewe mimi ni kaka, wewe ni dada tu. Sitaki kufa. Madhabahu isiyojitambua. Ila Mungu wa madhabahu anasema hata kama wewe hujui wewe ni nani, mimi ninayekaa juu yako, ninayetembea ndani yako, siwezi kubali dharau. Biblia inasema usiku alipolala Abimeleki, Bwana akamtokea kwenye ndoto. Akusema hivi, utakufa wewe, naomba mnisomee. Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku, akamwambia umefanyaje? Ikiwa kuchukua mke wa mtu, mtu anaambiwa umekuwa mfu. Vipi kufunga makanisa 2006? Sijaongea lolote, nasoma Biblia. Anayesubiri kwamba tukimaliza uchaguzi mwaka kesho na ABC tunakapiga pini, katakuwepo. Ai! ABC haifungwi. Narudia, haifungwi. Haifungwi. Hey! Yaani mtu mmoja kwa maamuzi yake anaamua kuwanyima watu 3,800,000 ibada. Wakati maandiko yanasema Mungu ni roho, nao wamwabudu imepaswa kumwabudu katika roho. Kwa sababu Mungu anatafuta watu. Mungu anatafuta watu wanaoweza kumwabudu wenye vigezo. Wewe unawafungia. Huu wapi Mungu wa Biblia? Mungu anasema akipata mtu mmoja wa kuabudu sio jambo dogo. Anatafuta. Mungu anaacha kazi, anatafuta mtu wa kumpa ibada. 3,800,000 wamezuiwa. Unamjua Mungu vizuri wewe. Unaijua hasira ya Bwana wewe. Bwana, hasira yako kazini kuanzia sekunde hii. Nakwambia utaona kama mkono, si huwa mnasoma maandiko, tazama mkono wa Bwana si mfupi. Si mnasemaga si mfupi? Utanyoka kwenye kampeni au utaelewa kitu. Kuna jambo linakwenda kutokea huko. Mkono utanyoka. Acha nisimalizie itakavyotokea. Sio na iwe mimi nikija kusema huwa ninakuwa nishajua. Kwa hiyo rafiki, mimi sikuletei matarajio yajayo. Hii ni future finished tense. Na kila mmoja akisikia jambo hili masikio yake yatawasha. Hey, Tanzania isiyoonea watu imekuja. Tanzania ambayo Lissu hatanyongwa kwa uongo imekuja. Kuja. Tanzania ambayo mahakama hazitaendeshwa kwa imekuja. Tanzania ambayo Watu wa vyombo hawatakuja akakukamata halafu ukaonekana haujachukuliwa na wao. Shaketa pa. Haipo tena. Hatuwezi kuwa watumwa kwenye nchi yetu. Hatuwezi kuuziwa maji yetu wenyewe. Hatuwezi kuimba wimbo wa Bwana katika nchi ya utumwa. Hey! Tulipofunga siku 64, kwa wale wasiofahamu, ilikuwa ni tendo la imani kuwakilisha miaka 64 tangu 61, mwaka 61. Kama ulikuwa ufahamu, ndio ile 64 tuliomba. Kama ulikuwa hujui kwa nini ilikuwa, kwa nini sio 70, ilikuwa 64. 63 imeishia Disemba mwaka jana. Mwaka huu Disemba inayokuja ni ya 60. Tanzania haikuwahi kupata uhuru unaofanya watu waende. Ilipata uhuru kutoka kwa mzungu, kwa Uingereza, kwa njia za kishirikina. Nikueleze sasa. Yaani wale watafuta uhuru wengi pale ndo machifu walijikusanya kwa mtu hivi. Una si chifu wa wapi chifu, wale ndo waliomsupport mtume aliyeleta uhuru wa Tanganyika. Kwa hiyo foundation yetu ni hiyo. Ndio maana pambano la mwisho lazima mtu aachanishwe na hao. Kwa sababu na yeye mnamuona, mnawaona, wanasema wapewe ruhusa ili na wao warogeroge hivi. Sasa inabidi ifanane ili tupate uhuru sio wahusisha wao. Na ninawaambia 26, 27, 28 nchi hii haitakuwa na deni la taifa. Miaka mitatu tu tutakuwa tumelipa mikopo yote kama Bwana aishivyo. Utaona. Yaani mtu atakuwa anatamani kuja Tanzania, nchi ambayo imebadilika ndani ya muda mchache. Nisikie mimi, itakuwa hivyo hivyo. Na nikupe siri, wote wanaotafutwa kufa hawafi. Yaani jasusi la mbinguni halifi, Polepole hafi, Lissu hafi. Hata wale wanaharakati harakati ambao wanajitahidi hata kama wana madhaifu hawafi. Na wote watakuwepo kwenye Tanzania mpya. Na Tanzania inayokuja haina chama, haina vyama. Yaani mtu anaweza akaingia kwa vyama lakini haitakuwa na vyama. Watu wote wenye kuipenda nchi bila kujali chama chako unachapa kazi. Kwa hiyo kwa nini? Unajua ni Mungu ametufikisha njia hii ndefu ili watu wote tuongee lugha moja. Walianza wapinzani, wewe ukiwa CCM unasema acha waisome namba, si ndio? Ikaenda ikafika mahali sasa wao CCM nao wakaisoma, diwani wako uliyempigia kura za dhati arudi. Mbunge wako harudi. Sasa hivi na wao wamesoma namba kwa herufi kubwa, tena wamesoma namba za Kirumi. Kwa sasa hivi watu wote tunataka haki. Wote tunataka haki. Ndio maana Tanzania inayokuja ni Tanzania ya haki. Watu walikuwa wanachekelea wakitekwa wapinzani. Wao akina Mdude wana mdomo. Sasa hivi wametekwa hadi sio akina Chanchario wale, sio watu wa CCM, diwani wa CCM ametekwa kule Sirari. Watu wameandamana hadi kituo cha polisi wana CCM kutafuta diwani wao. Sasa tunaongea lugha moja, mwambie jirani yako kuimba kupokezana. Kwa hiyo lengo la Mungu kuruhusu yote haya ni nchi iwe moja, ili akitokea mtu ambaye ametumwa kutoka kwa Bwana kusiwe na vurugu vurugu, nini, nchi inasema na muda si mrefu tunakaribia kufanya Unanielewa wewe? Kama unanielewa sema fire. Na hizi dakika zangu zinaishaisha. Sisi tunatembea na charger. Tunatembea na ruta ya mbinguni. Sasa nataka kila mmoja tumetoka Tanzania ya washirikina, Tanzania majitu yaliyorararara hivi majinga majinga unalikanyaga unasema amenikanyaga na buti nisije nikasema kanitia kwanza naweza kama mwanajeshi. Hiyo Tanzania imeisha. Sasa tuna Tanzania ambayo haki inatawala. Niamini mimi. Ambayo anayefanya kazi anakula. Anayejituma anapata matokeo. Sio watu wachache wana magari kwenye nyumba zao wanaogopa hata kuyaendesha barabarani. Eti mtu ana gari la bilioni 72 ndani kwake. Bilioni 72. Gari lipo kwenye nyumba ya mtu kwa sababu hawezi kuliendesha mchana. Waovu hukimbia asipofuatiwa na mtu. Wanasubiria usiku. Vitoto vinatembea na dola 300,000 kwenye kwenda kasino kufanya kucheza nani vitoto vya hao wahuni. Dola hizo unajua shilingi ngapi? Milioni kama 700 na kitu, 800 almost. Pumbavu anatembea nao kwenda kucheza kamari. Alafu kuna hospitali hazina dawa. Mwambie jirani yako, hey. Tanzania ijayo watu watarimia meno. Mimi nakwambia kila kibaka atafungwa. Watekaji watanyongwa live, yani itakuwa ni live. Sasa live tunamnyonga kopro fulani. Ehe, aliyegundulika alimteka fulani. Tunamteka mkuu wa polisi fulani aliyefanya hivi. Tunamnyonga aliyekuwa mkuu wa mkoa aliyetoa agizo hili wazi. Mimi ninaongea haya ndivyo atakavyokuwa. Hakuna cha tunawafunga maisha. Anaweza akaja mtu akawatoa. Wewe uwe mtu tukufunge maisha? Hamna. Biblia inasema yeye amwagae damu ya mtu, damu yake yeye naye itamwagwa na mtu. Lazima imwagwe. Ndivyo Biblia inavyosema, Mwanzo 9 mstari wa 6. Wa 6 16. Yeah. Biblia inasema adhabu ya muuaji ni lazima naye apate haki yake ya kikatiba. Katiba ya mbinguni hii hapa. Inasemaje? Atakayemwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwana, sio Mungu. Lazima apatikane mtu mmoja akisema mfunge vizuri kwenye kiti cha umeme, haya washa awe majivu. Neno la Bwana tutasema amen. Mimi nakwambia yajayo yanaumiza kwa waovu. Mimi ningekuwa mwovu naanza kutoroka sasa hivi, kwa sababu ni dakika chache zijazo. Kuna dakika za rohoni chache. Hivi jamaa vimekaa vinatukana watu mtandaoni. Vyote vinajulikana. Tunavyo, vitakaa gerezani, wazazi wakome kuzaa wajinga. Nilikuwa natumwa. Amna. Unafikiri yale anayeongea polepole polepole, nafikiri ana roho ya Mungu. Anakamata mawimbi yule baba. Mbali ya kwamba anajua mambo mengi ya huko kwenye masiasa yao, lakini yatatokea yote hayo. Nakwambia, kwa kama ulikuwa umekatia inchi tamaa, acha safari hata usipoomba, yani uhitaji hata kuomba. Yani maombi achana nayo, wewe anza kula na kufurahi. Investment iliyofika kwenye kiti cha enzi imekamilika. Uwekezaji wa maombi umeshaisha. Wewe anza kucheza, anza kuwasimulia wenzako tumeambiwa leo. Sasa tunapohama kutoka mahali watu wanakotekwa, watu wanaibwa tu, tunahama na zaka, tunahama na dhabihu zetu. Kila mmoja kwa muda wako na kwa namna yako utatafuta kitu ambacho kwako unakiita dhabihu, ambacho lakini una uhakika kabla ya tarehe 29 mwezi ujao, kabla ya tiki. Of course nimekwambia kama tiki ni necessary tutatiki, lakini sirudi hiyo. Kama ukunisikia mwanzoni basi tena. Yaani sasa mtu akwambia tunatiki unasema ni kweli. Usibishane naye, unasema safi. Ndio.
Ila unajua nini kitatokea. Haleluya, mtu mmoja. Kwa hiyo sasa, baada ya kusema haya, nitaomba nikuachie mic mzee, uendelee na ratiba yako. Mimi ndo nimemaliza. Ninatembea kwenye wingu kabla mawimbi ya watekaji hayajakaribia nilipo. I love you people. Nikija sio nimalizie kitu. Nafikiri ibada inayokuja itakuwa imetokea.
Naomba tukae hivyo hivyo, tukae hivyo hivyo, hivyo hivyo, hivyo hivyo. Mtu mmoja fanya kelele. Ana kuna watu wastaarabu wengi, fanya kelele. Fanya kelele. Sema majira ya kujiliwa. Sema tumejiliwa. Sema nimejiliwa. Kanisa limejiliwa. Tanzania imejiliwa. Sema haleluya. Ila ibada leo imeenda vizuri sana. Nani ajua ya kwamba ingekuwa hivi? Imeisha vizuri eh? Basi tumalize na engagement na meza ya Bwana. Yeah. Amen. Naomba katika hali ya utulivu na tupate nani ya meza ya Bwana. Nafikiri kwa watendakazi au wachungaji usaidie kuchukua meza ya Bwana. Na watu wa praise and worship nipate kama watu wanne watano wa kusimama na mic hapa. Yes. Yes, praise. Praise. Mama. Kuna kitu Mungu anafanya kule nje. Kuna kitu Mungu anafanya kule nje. Kuna mtu ametembea na gongo kule nje. Hujaanza kushangilia bado. Kuna kitu Mungu amefanya kule nje. Kuna kitu Mungu amefanya kule nje. Hujaanza kumshangilia Yesu bado. Kuna mtu anatembea bila shida kule nje. Hujaanza kumshangilia Yesu. Yes. Anatembea kama ana maumivu. My God. My God. My God. My God. Hebu inua gongo lako tuone juu. Mwambie aliinue juu. Aliinue gongo juu. Liinue juu tulione. Liinue juu. Hebu liinue juu tulione. Liinue juu tulione. Amen. Amen. Hebu naomba mic. Mic ambayo inatumika. Iko wapi? Iko sawa? Karibu. Yes, karibu. Unaweza kunitazama. Hebu shika mic. Tuambie unaitwa nani? Msaidie, unaitwa nani?
Evelyn Manuel.
Nani?
Evelyn Manuel.
Okay. Ulikuja hapo na changamoto gani? Ulikuja hapo na changamoto gani?
Na nilipata stroke.
Ulipata stroke. Na imekaa kwa muda gani?
Mwezi.
Mwezi mzima. Ilikuwa inakuzuia kufanya kitu gani?
Kutembea.
Kutembea. Ulikuwa huwezi kutembea kwa namna gani? Hatua kadhaa ulikuwa huwezi kutembea kabisa.
Ulikuwa huwezi kutembea kabisa.
Nilikuwa siwezi kutembea, nilikuwa natembelea fimbo mbili.
Ulikuwa unatembelea ili gongo, ili hapa.
Zilikuwa mbili.
Okay? Baada ya baba kukutamkia pale utembee, nini kimetokea? Nini kimetokea?
Kuna nguvu ilikuja ikashika upande huu.
Kuna nguvu ilikuja ikashika upande huu. Alafu baada ya kuja
Nikaanguka.
ukaanguka. Baada ya hapo
Akaniambia nisimame.
ukasimama. Na uliposimama
Nikatembea.
ukaanza kutembea. Labda kama hujaelewa vizuri, ambaye alikuwa hawezi kutembea kabisa, alikuwa anatembelea hii ili gongo. Sasa hivi ametembea, labda waonyeshe safari ya kule na kamera, kutoka kule amezunguka mpaka ametembea amefikia hapa. Hebu zungumzia kwa habari ya muujiza, unajaribu kusemaje?
Namtukuza Mungu.
Unamtukuza Mungu.
Namshukuru pasta wangu ambaye alikuwa anakuja kuniombea kila siku mpaka usiku. Pastor Edwin Ngonyani.
Wow.
Hajaacha hata siku moja. Kabla hajalala alikuwa ananiombea.
Wow, wow. Na alikuwa anakuandaa kupokea muujiza. Leo umepona. Nenda kawashuhudia watu kile Yesu alikufanya. Piga Yesu makofi mengi. Unajua, piga Yesu makofi mengi. Piga Yesu makofi mengi. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia. Simame hapo. Kaniambia, ewe mwanangu, usilielie tena, ninajua shida zako, mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu
Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Aingia
Aingia rohoni mwangu,
kanipa kanambia usilie. Aingia
Naomba wachungaji baadhi wasogee wachukue mikate.
Usilie, ninajua shida zako mimi.